Msikilizaji, ni kukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ili uweze kujifunza, kupata maarifa na kupiga hatua kimwili na kiroho. Mafundisho yamekuwa yakifundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi kupitia kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Na masomo hayo tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakifundishwa, nina imani yamekuwa ni msaada kwako wewe ambaye umekuwa ukiyafuatilia na kuyafanyia kazi, wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kwa lengo la kujifunza na si vinginevyo, wewe ambaye umekuwa ukifuatilia na umebadilika katika mambo yako, umebadilika katika kumjua Mungu, umebadilika mwenendo, mawazo, fikra, mtazamo na mambo mengine mengi zaidi. Asubuhi hii ya leo utakwenda kupata ufahamu juu ya somo linalosema maneno ya kutia moyo ama faraja. Maneno ya kutia moyo ama faraja. Karibu sana. Mtu wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom. Ninamshukuru Mungu kwanza kutupa Jumatatu njema. Namshukuru Mungu pia kwa kuniamsha mimi pamoja na mtangazaji wa zamu tukiwa wenye afya njema. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mambo yote yanayoendelea katika ulimwengu wa roho wa nuru, mambo mema anayotuwazia usiku, mchana na jioni, na asubuhi njema Bwana aliyoifanya kwa ajili ya utukufu wake. Basi twende tukaombe. Mungu wangu na Baba yangu uliye hai, Mungu uliye mkuu sana, Mungu uliye mfalme juu ya mataifa yote, wewe unayemiliki na kutawala juu ya visiwa, bahari, milimani, mabondeni, anga la uweza wako na anga la utukufu wako linatangaza uaminifu wako, na vitu vyote vilivyoviratibisha hakuna kilichopotoka. Maana Mungu hujawahi kupotosha wala kuharibu, na wala kazi yako haina makosa katika utendaji, uumbaji, na neno lako limehakikishwa tena ni kamilifu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri, siku njema ambayo umeifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nasi viumbe vyako tunashangilia kwa kuwa umeturidhia kuliona jua la leo na kutuangazia nuru ya uso wako, ili tupate kufurahia wema wako na fadhili zako ya kwamba ni za milele. Baba, ninaiweka siku ya leo chini ya mamlaka yako, na tena nawaweka watu wote chini ya mamlaka yako. Anga lote naliweka chini ya mamlaka yako, viumbe vyote naviweka chini ya mamlaka yako, vinavyoonekana na visivyoonekana, ili Mungu tamalaki juu ya anga la uweza wako, na watu wote wakiri ya kwamba wewe ndiye mfalme, na kile ulimi ukiri ya kwamba wewe ni Bwana, kwa ajili ya utukufu Mungu Baba, tunaomba na kushukuru, amen. Siku ya leo kama nilivyosema ni siku njema na siku nzuri ambayo Bwana ameifanya. Leo ni tarehe nzuri yenye namba nzuri, ndio maana kuna maneno ya kutia moyo na faraja. Yamkini kuna mambo ambayo umeamka nayo, una wagonjwa nyumbani, unaumwa wewe mwenyewe, pengine unahitaji la fedha, pengine watoto wako hawajapata hata karo ya shule, pengine wewe umeshindwa kusafiri kwa ajili ya mambo yako muhimu. Basi kuna maneno ya kutia moyo na faraja ili yaweze kukusaidia kutoka katika hali yako ya upweke, hali yako ya ukiwa, hali yako ya ukame, hali yako ya kuishiwa, hali yako ya uhitaji. Ndio maana Mungu ametupa tarehe ya leo, siku ya leo, ili tuweze kukupa maneno ya kutia moyo na maneno ya faraja kwenye moyo wako ili usifadhaike. Bwana Yesu anasema Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu na pia tumwamini yeye Yesu. Kwa kuwa Mungu ametuambia tusifadhaike, huna sababu ya kufadhaika. Huna sababu ya kutahayarikia yale ambayo yamekujia. Huna sababu ya kuziangalia changamoto. Yawezekana hata jana hukupata nafasi ya kwenda kumwabudu Mungu wala kumtukuza. Ulikuwa na mambo yako, ulikuwa na shughuli zako, au ulikuwa unashughulikia wagonjwa. Kwa hiyo amani yako ikaibiwa, furaha yako ikaibiwa, akili yako ikagawanywa. Basi siku ya leo ni siku ya maneno ya kutia moyo, maneno ya faraja. Na baadaye nitakuombea. Yawezekana unasema sasa nitapataje amani yangu iliyoibiwa, furaha yangu iliyoibiwa, akili zangu zilizotawanywa au zilizogawanyika, nitawezaje kurudisha? Kwa hiyo maneno ya kutia moyo basi yatakusaidia ili kuweza kuwa na amani. Yesu anasema, nawaombea wawe na umoja kama mimi na Baba yangu tulivyo na umoja, ili ulimwengu ujue ya kwamba sisi ni wamoja. Kwa hiyo tunapotiana moyo na kupeana maneno ya faraja, tunaonyesha ule umoja wa kiungu unaosababisha utawala wa mbinguni uweze kuja duniani na kutawala watu, maisha yao, na kuwapa riziki, chakula na mahitaji mbalimbali. Na tuanze na kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 6 hadi wa 7.
Isaya 41 mstari wa 6. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga akisema, ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike.
Haleluya. Tunaona maneno ya nabii Isaya yanayoelezea jinsi watu hawa wenye vipawa tofauti, ujuzi tofauti, elimu tofauti, na wakasaidiana kila mtu na mwenzake. Kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Hilo ni neno la kutia moyo. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu. Maanake huyu anayefua dhahabu yuko katika hali ya moto, anashughulika na vitu vya moto, anaungua moto. Na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuawe, akisifu kazi ya kuunga. Tunaona hapa mafundi welda, mafundi seremala, masonara, na watu mbalimbali wenye vipawa na vipaji mbalimbali wanasaidiana, wanatiana moyo, wanajengana, wanasifiana, wanainuana. Akasema ni kazi njema, naye akazae kwa msumari, akaikaza kwa msumari isitikisike. Manake akagongelea msumari ili iweze kuimarika. Ndio maana neno la kutia moyo na kutia faraja liweze kukujia. Yawezekana leo umepokea habari mbaya, kuna mtu amekuja nyumbani kwako, ninaona kuna mtu ameleta taarifa mbaya zimekuporomosha, na mwingine anakuambia habari za mmeo, na mwingine anakuambia habari za mke wako, na mwingine anakuambia habari za ndugu yako, jirani yako, rafiki yako, jinsi alivyokusema. Anakuporomosha, anakuvuruga, anakuchanganya, na wewe unayapokea hivyo hivyo. Nataka nikwambie asubuhi ya leo tunahitaji kukwambia uwe na moyo mkuu. Mwaka huu ni mwaka wa kutiwa nguvu, na ndio maana utakuta masomo au ujumbe wa Jumapili na siku mbalimbali zinazoendelea zinalenga katika kukuimarisha ili uendelee mbele bila kuangalia changamoto na mazingira uliopo sasa.
Usiangalie watu, usiangalie wala usisikilize kelele za wapinzani wako. Usisikilize maneno ya wachimvi wala wafitini wako. Usisikilize kelele za watesi wala matukano yao. Wewe unachotakiwa kuwa na moyo mkuu, moyo wa ushujaa na moyo wa ujasiri. Tunamuona Mungu anamwambia Joshua. Tuende kwenye kitabu cha Joshua sura ya kwanza, alafu tutarudi kwenye kitabu cha Isaya. Tuanzie mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7.
Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Mtumishi Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Mstari wa 3. Kila mahali zitakapo kanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa, upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Mstari wa 5. Hapata kuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mstari wa 7. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Haleluya. Mimi nitasoma ule mstari wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe ndiwe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa, alivyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache. Haleluya. Tarehe ya leo, muombe Mungu akupe moyo mkuu, moyo wa ushujaa. Kuna safari ndefu, kuna mapito mengi, kuna changamoto nyingi. Ndio maana unahitaji kutiwa moyo ili usonge mbele bila kuangalia vita. Vita unavyovipitia ni vya muda. Maisha uliopo sasa yawezekana yakakuchanganya ukakata tamaa au ukarudi nyuma. Katika maandiko haya ambayo tumeyasoma kutoka kitabu cha Isaya, tunaona aina ya tofauti ya mafundi kama vile seremala, mfua dhahabu yani sonara, fundi wa kulainisha wale wanaoyeyusha vyuma, kuna wanaotumia nyundo, kuna wanaochomelea, kuna wataalamu wanaounganisha ambao ndio fundi welder na kadhalika na kadhalika. Mungu anatumia mifano ya mafundi hawa ambao wanafanya kazi za tofauti, lakini kwa lengo la kumhudumia au kutoa huduma kwa mteja wao bila kugombana, bila kukatishana tamaa, bila kuvunjana moyo. Watu wote hawa walikuwa na taaluma tofauti tofauti. Biblia inasema wakasaidiana, kila mtu na mwenzake. Ingawa taaluma zao zilikuwa ni tofauti, lakini waliweza kusaidiana kila mmoja. Hebu angalia wewe, toka mwaka umeanza, ni watu wangapi waliokuja kwako Wakakutia moyo au wakakupa maneno ya faraja? Ni watu wangapi ambao wewe umewatia moyo na ukawapa maneno ya faraja? Yawezekana ni sifuri kabisa. Umepokea maneno yaliyo kinyume na kile ambacho unakifanya, na wewe pia umewapa maneno yaliyo kinyume katika kile wanachokifanya. Watu wengi tuna mawazo ya kwenda kumfariji mtu aliyefiwa, na tunaposikia msiba au tunaposikia mtu mgonjwa, wakati mwingine tunaweza tukawa tunachekelea, tunasema akome, alikuwa anatutambia, hata likifa halina faida. Siku ya msiba wake ndio unavaa ushungi, ndio unajifanya kulia, unafiki. Lakini hospitali hujawahi kwenda, hujawahi kumpelekea chungwa mgonjwa wala tunda. Ulikuwa unaomba kimoyomoyo, wacha life. Lilikuwa linatutambia, linajidai. Sasa kiko wapi? Nilisema maneno ya nilisema ni maneno ya kichawi, na tuna wachawi wengi wanaotumia vinywa vyao kuwavunja watu moyo, kuwakatisha watu moyo. Biblia inasema wakasaidiana kila mtu na mwenzake. Wewe umesaidiana na nani katika maisha anayopitia? Unapomuona mtu yuko katika hali ngumu, ndio unazidi kuchukua nyundo ya kilo 10 unapiga kichwa hicho mpaka kipasuke. Na unaweza ukamwambia maneno ya kejeli au ukaanza kumlaumu katika hali anayoipitia, kwamba pengine afungi na kuomba, pengine amemkosea Mungu, ametenda dhambi. Ndio maneno ya watu wakatisha tamaa. Pengine ana laana za wazazi, ndio maneno tunayoambiwa. Tunaona tofauti ya ujuzi, maarifa, maisha na kadhalika tulizonazo au taaluma tulizonazo sio tatizo la kutokusaidiana. Kabila, jinsia, uwezo wa kipato kiuchumi, uwezo wa elimu, imani tulizonazo sio tatizo la kukuzuia wewe kumtia mtu moyo au kumpa maneno ya faraja au kumuinua mtu ambaye amezama chini. Unajua kuna mtu anafika mahali mambo yanamlemea, yanamzidia, anakata tamaa, anavunjika moyo, anakaa chini, analia mpaka machozi yanaisha, hakuna mtu anayekuja karibu kumuinua. Kuna watu wana maneno ya pole, pole ya maneno. Huyu mtu anahitaji chakula, huyu mtu anahitaji mavazi, huyu mtu anahitaji kupelekwa hospitali, huyu mtu anahitaji kwenda kuombewa. Nina somo linaitwa somo la mbeba machela. Yaani wewe ukiwa mbeba machela unampeleka mtu kwa Yesu ili apate kutoka kwenye godoro lake. Huyu ni mtu anayetia moyo. Huyu ni mtu mwenye kutia faraja kwa yule mtu aliyevunjika moyo au aliyekutana na madhira magumu, anashindwa namna ya kutoka pale alipo. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Ni watu wangapi wana mioyo safi? Nikirudi kwa wafanyakazi, kwa mfano wanaotoa huduma za kitabibu, ni lugha gani wanazozitumia kwa mtu ambaye ameletwa kwao ili wamhudumie? Biblia inazungumzia tunda la Roho, upole. Je, ni wapole na wako tayari kumhudumia mgonjwa katika hali zao, au wanatamani fedha? Huyu mtu anakaribia kufa, wewe unatamani upokee fedha kutoka kwake. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Wanadamu tunazidiwa na wanyama. Nilikuwa natafakari sana, wanyama wanaooneana ni wale wanaokula nyama na wanaokula nyasi.
Lakini wanyama wote wanaokula nyasi ni jamii moja, tofauti na wanyama jamii ya paka. Je, sisi wanadamu wote ni jamii moja ama kuna wanaokula nyasi na kuna wanaokula nyama? Kwa hivyo taaluma tulizonazo, uwezo tulionao, uchumi tulionao, elimu tulizonazo, mafanikio tulionayo hayawezi kukuzuia wewe kutokumsaidia mtu yeyote. Dini au imani ya dini au dhehebu ulilonalo halikuzuii kutomsaidia mtu yeyote. Uwe mbeba machela, kumpeleka mtu mahali ambako kuna stahiki ili yeye aweze kusaidika. Wana wa Mungu, sisi wote ni wana wa Mungu. Hata kama tunapishana lugha, tunapishana maumbile, tunapishana jinsia, hatufanani katika sura. Lakini lisiwe tatizo la kutugawa au kututenga au kututenganisha. Nimesikia hapa neno linatoka kwenye kitabu cha Warumi, anasema ni nini kitakachonitenganisha na upendo wa Kristo? Je, dhiki? Je, adha? Je, uchi? Je, upanga? Lakini unaona Mtume Paulo wakati anawaandikia Warumi jinsi ambavyo walikuwa wamegawanyika kwa asili zao, kwa ufarisayo wao, kwa imani zao na udhehebu wao, wakawa wamegawanyika, hawataki kupendana. Na Mtume Paulo anasema, je, ni nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Kama upendo wa Kristo unang'ang'ania maisha ya mtu, hauachii, haukuachii. Sisi wanadamu tunatengana, tuliotoka tumbo la baba mmoja, tumezaliwa ingawa kwa makabila tofauti, lakini asili yetu ni moja. Hata wazungu wametoka tumbo moja na sisi, ingawa wao wanatofautiana na sisi rangi au kabila au taifa. Tunaweza kusaidiana kila mmoja. Angalia tunavyoishi vijijini. Watu wengi masaidiano wanayapeleka siku ya msiba. Kwa nini hatuna kanuni ya kuweza kusaidia wanafunzi walioko vijijini ambao baba zao labda wamepoteza maisha? Wakawatafuta watoto walioko vijijini, wakawasaidia uniformu, wakawasaidia madaftari ili huyu mtoto aweze kwenda shule. Lakini kukitokea msiba, vijiji vyote vinapiga mbiu na wako wapiga mbiu katika vijiji kwa ajili ya kutangaza misiba. Hawatangazi mambo mazuri ya kujenga watu au kuwajenga hao walio chini, kuwainua. Kwa nini jambo hili halifanyiki? Kwa nini leo misiba imechukua nafasi kubwa ya watu kusaidiana kupeleka michango? Kuna madaftari ya michango ya nzengo na kadhalika. Kwa nini hakuna daftari la maendeleo? Kwa nini? Jiulize. Kwa nini leo hata barabara za mitaani hatusaidiani? Mtu anakukuta unatengeneza barabara, unaziba mashimo, hakuambii hongera kwa ajili ya kazi, na hata akatoka na yeye akakusaidia. Kwa nini leo hatuinuani? Kwa nini leo hatutiani moyo? Kila mtu anapita mbali na mwenzake. Tatizo lililopo leo bado liko hapo hapo kwenye kusaidiana. Utakuta mwalimu hawezi kumsaidia mkulima. Angalia hata vijijini kule kuna walimu hawasaidii wakulima, kwa maana wanadhani ya kwamba wakimsaidia mkulima, huyo mkulima atampita. Roho ya wivu, roho ya kijicho. Watu wengi wamejaa wivu, watu wengi wamejaa kijicho. Hayuko tayari kumsaidia mtu, hayuko tayari kumuinua mtu, hayuko tayari kumwambia mtu maneno ya kutia moyo, kushauri, kumtoa mtu kwenye kiwango alichopo. Mungu alivyotuumba, ametuumba kwa sababu tunategemeana. Niliwahi kufundisha nikasema, kama wewe Unaona wewe ni bora, huna sababu ya kuishi katikati ya jamii. Mungu amekuumba kwa ajili yangu, mwanamke, mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume, wote wasaidiane na wanategemeana katika mahitaji yao yote. Tajiri anamtegemea maskini na maskini anamtegemea tajiri, wote tunategemeana. Siku moja nikasema, kama wewe unavaa kwa ajili yako, basi chukua suti na viatu kalale kitandani. Lakini Mungu ametuumba ili tuweze kutegemeana, kusaidiana, kufaidiana katika kila sekta, kila nyanja. Mwanadamu sio kisiwa, mwanadamu anamhitaji mwanadamu mwenzake. Kwa mfano, mwanadamu hawezi kuishi peke yake kisiwani, na akiishi peke yake lazima atakuwa katika hali ya kukanganyikiwa au kuchanganyikiwa, atakuwa amevurugikiwa na hata akili zake hazitakuwa sawasawa, mpaka amuone mwanadamu mwenzake ndipo aone thamani ya kuishi. Huyu mkulima angesaidiwa na mwalimu kulingana na elimu au taaluma alionayo mwalimu ya kuweza kumsaidia juu ya kilimo chake, kwa sababu huyu mwalimu anajua mambo mengi, hata kama yeye sio bwana shamba au bwana kilimo au bwana mifugo, lakini anao ujuzi au taaluma zaidi ya kile ambacho mkulima alichonacho. Tunaona hata mafundi seremala hawawezi kusaidiana au kumsaidia fundi ujenzi anayefanya kazi ya masonry, anayeunganisha matofali, akidhani fundi ujenzi anaweza akampita au akamzidi kete, akijua kila akifanyacho. Lakini Biblia inatuambia kitu tofauti kabisa, kwamba inawezekana watu wenye taaluma mbalimbali wakasaidiana. Najaribu kufikiria jambo hili kwenye maisha ya utumishi wa Mungu, lakini bado ninaona kuna shida kabisa ya kile kinachoitwa kusaidiana. Leo ni vigumu sana kumuona mchungaji wa kanisa fulani akaondoka kwenda kumsaidia mchungaji mwenzake wa kanisa jingine. Ninajaribu kutafuta kujua kwa nini kuna hali kama hiyo. Kwa nini kuna hali ya matengano? Kwa nini kuna hali ya kusemana? Kwa nini kuna hali ya kutungiana maneno ya uongo au uzushi kwamba yule sio mtumishi wa Mungu, yule ajenti, yule hivi na hivi? Kwa nini? Kwa nini kama sisi ni watumishi wa Mungu tusiinue kazi za wenzetu? Kwa nini unapomuinua mwenzako au ukaisifia kazi ya mwenzako au ukamboreshea kazi yake au huduma yake, atafanya vizuri sana ili Mungu atukuzwe katika kazi anayoifanya. Kitu cha ajabu, watumishi wa Mungu wa makanisa mbalimbali wanashindwa kusaidia watumishi wenzao wa makanisa mengine au kanisa moja au madhabahu moja. Wakiona mtu ana kipaji au kipawa au ana karama fulani, wanatafuta kuiua, na utaona mashtaka mengi yanaletwa, fulani mbaya, fulani anafanya hivi, fulani. Unajua, wanagongelea sasa nyundo ili kuharibu. Wenzako walitiana moyo, wakasema kazi yako ni njema, na wakakaza kwa msumari isitikisike. Waliimarisha kazi ya mwenzao. Leo wanatamani kuona hata Mwemezi anakufa. Leo wanatamani kuona huduma ambayo Mwemezi ameianzisha inakufa. Nikifa mimi, kazi yangu niliyoanzisha ikifa, hata ya kwako itakufa.
Maombi unayoyaomba ya kichawi yatakugharimu sana. Uwepo wangu una thamani sana mbele za Mungu kwa ajili yako. Unaweza ukaona mimi sina faida, na unaweza ukaona mimi sina msaada kwako, lakini kwa namna moja ama nyingine Mungu amenileta hapa kwa ajili yako, na ungefurahia uwepo wangu na ungeweza kupongeza na hata kunitia moyo, na mimi nakutia moyo. Kazi yako ni njema. Siwezi kukuonea katika hali yoyote, wala mimi siwezi kudhoofisha kazi yako. Nitakutia moyo na nitaendelea kukutia moyo kwa sababu ndiyo kazi niliyoitiwa. Siwezi kuelewa tatizo hili liko wapi. Kwa nini kuna tatizo la matengano? Kuna hali ya matengano. Watu wa nyumba moja wamegawanyika, wametengana, na wakiona mmoja kati ya ndugu wamefanikiwa, wanasema ni mchawi, ni Freemason. Maneno ya kijinga. Wanamuinua shetani kuliko kumuinua Mungu ambaye anabariki watu. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuinuliwa au kubarikiwa kama sio Mungu. Shetani wabariki, shetani wainui. Yeye kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Ikiwa mtumishi mwenzako wa kanisa moja huwezi kumsaidia kiroho, kwa kigezo atajua siri zaidi. Akijua zaidi kuliko wewe, wewe utaonekana ni dhalili au uko chini yake. Watu wanapigana vita ndani ya kanisa na watu wana roho hizo. Mtu anasimama anasema nataka kushuhudia matendo makuu ya Bwana. Sio kushuhudia matendo makuu ya Bwana, apate nafasi ya kuchukua nyundo kumwangamiza mwenzake. Madhabahuni sio mahali pa kupigana vita, utakufa, utapoteza hata kile ambacho Mungu amekupa. Tabia hii ni mbaya zaidi. Sasa ikiwa mtumishi mwenzako anayefanya huduma moja na wewe katika kanisa moja, unasimama kumnanga, unasimama kumpiga vita, hiyo ni roho ya uchawi. Na watu wenye asili ya uchawi huwa hawaachi asili zao. Hata wakiokoka bado ile element, ile asili ya uchawi haiondoki. Ndio maana unakuta watu wanaoneana vijicho, wanazodoana, wanaoneana wivu. Nataka niulize, ni vipi tunaweza tukaishi katika dunia hii wakati tuna matengano, tuna magawanyiko, hatuinuani, hatutiani moyo, hatuna maneno ya faraja? Ukiona mwenzako amepata dhama au amepata majanga, unachekelea, unafurahia, unasema nilijua. Kwa mfano sisi tuna vita sana, redio yetu inakuwa na vita sana. Swala la umeme, yaani adui anapiga hapo kwenye umeme. Watu wakisikia redio imenyamaza, tulijua tu hawataweza, umeme ndio hawatapata. Hata mtu aliyeko TANESCO baada ya kufanya jitihada ili arudishe umeme redio iweze kuwa hewani, anasema ngoje yakome. Wakati tunaombea ndugu zenu wanapona, wakati tunaombea taifa linakuwa na amani, tunaombea mvua inanyesha, tunaombea ustawi, tunaombea mafisi yakimbie katika mitaa yenu, magonjwa yapungue, lakini mtu anasema ngoja likome. Alichokianzisha Mungu mwanadamu hawezi kukisimamisha. Nataka nikwambie, dunia tunayoishi, tunaishi kwa kutegemeana, tunaishi kwa kufaidiana, kusaidiana. Wewe ukiwa kwenye sekta fulani, utoe huduma kwa kiasi cha imani bila kuangalia ni nani. Maana watu wengine anaweza akawa labda na dhehebu fulani, anaangalia Divine Radio labda ni CGRA, Christian Gospel Revival Assembly, anasema huyu Mpentekoste, angekuwa Mluteri ningefanya haraka, angekuwa Mkatoliki. Siku moja nilienda kuomba kiwanja mahali, sitaki kusema ni wapi. Yule bosi afisa ardhi ni Mkatoliki, Aliponiona mimi ni Mpentekoste, alinidanganya akaniambia usiwe na wasiwasi. Nikaandika barua, akawaita na wafanyakazi, akawaambia tunahitaji tuwape kiwanja. Akakaa kimya. Leo tumeshajenga kanisa. Sijui anajisikiaje au anaonaje. Wana wa Mungu, tusiwe na roho mbaya. Unapopewa ofisi ukawa kiongozi, wahudumie watu wote bila kuangalia dini au dhehebu. Nikija hospitali usianze kuniuliza tunasali wote pale Divine, tunasali wote CGRA, madhabahu ya ukombozi na urejesho. Hapana, muhudumie mtu kwa sababu ni mtu Mungu amemleta kwako ili umpe huduma, kwa sababu Mungu amekuweka hapo kama wakili wake. Kama watumishi wa Mungu wanapigana vita na kazi yao ni kuchunga kondoo wa Bwana, kuwalisha kondoo wa Bwana. Leo tunaamua kuchukua nyundo kuwapiga. Hatutaki wainuke. Unakuta mchungaji hataki kuona washirika wake wanainuka. Nimepata kesi moja siku moja Dar es Salaam, kijana mmoja alitoka Dar, nikampokea na ninamfahamu. Sasa mchungaji wake aliposikia nimempa huduma, akaanza kutupa maneno ya kashfa na laana na akamlaani. Nikazungumza naye nikamwambia, msamehe huyu mtoto, sio wa kwake, sio wa kwako. Ni kweli umemzaa kiroho, lakini je, kama amepiga hatua? Na ile laana imefanya kazi kwa sababu ameiacha huduma. Maneno ya kuvunja moyo, maneno ya kukatisha tamaa, maneno ya kushusha, maneno ya kudhalilisha. Je, itakuwaje kwa mtu mwingine mwenye taaluma tofauti na wewe? Kama watu mnafanya huduma moja kwenye madhabahu moja, kanisa moja, mnapigana vita kiasi cha kutaka kuuana. Huyu mtu ambaye ana taaluma tofauti na mwenzake, huyu mtu anasali kanisa tofauti. Na leo watu wanaangalia udini, wanaangalia udhehebu, wanaangalia ukabila. Nashukuru sana Mwalimu Nyerere, Mungu amrehemu, aliweza kuliunganisha taifa la Tanzania kwa lugha ya Kiswahili na akatufanya kuwa wamoja. Tunaoana makabila tofauti. Unaweza ukakuta mtu wa Kagera ameolewa Dar es Salaam, hata Zanzibar. Mi binti yangu ameolewa Zanzibar. Fikiria sasa. Huwezi kuondoa ushirikiano ambao Mungu ameujenga au ameuanzisha kati ya mtu na mtu bila kuangalia wapi unakotoka. Unakuta watu wa kabila fulani wanasaidiana kulingana na kabila zao. Watu wa ukoo fulani wanakuwa na kachama ka ukoo ili kukitokea msiba wasaidiane. Lakini lengo sio kusaidiana kwenye misiba, lengo sio kusaidiana kwenye matatizo, lengo ni kushirikiana pamoja, kutiana moyo ili huyu alichonacho kiweze kumsaidia na mwingine, na huyu ainuliwe kutoka na kila anachokifanya. Je, uko tayari kumsaidia mwenzako ambaye hamko kariba moja, jinsia moja, taaluma moja, uchumi wa namna fulani unaotofautiana? Je, jambo jepesi ni lipi? Kumsaidia mwenye taaluma sawa na ya kwako au kumsaidia mtu mwenye taaluma tofauti na ya kwako? Bila shaka rahisi ni kumsaidia mtu mwenye taaluma sawa na ya kwako. Mafundi wanaweza wakasaidiana, mafundi nguo wanaweza wakasaidiana. Naona mafundi nguo wanasaidiana sana. Mafundi nguo mimi ninawasifu sana, huwa wanasaidiana vitu vingi. Akiishiwa kifungo anakuja kwa jirani yake anamuuliza na anampa, huwa wanyimani. Hongera mafundi nguo. Lakini mafundi ujenzi, lakini mbona hakuna masaidiano ya namna hii? Nimewasifu wafundi nguo, sijui kama ni kweli, lakini huwa naona kama wanasaidiana kidogo. Maana akiwa na kitu, ana taarifa fulani, ni rahisi kumpelekea mtu mwenzake. Mafundi ujenzi, wafanyabiashara, walimu na wakulima, kwa sababu hawataki kuona mtu anampita mwenzake. Je, Huu ndio Ukristo ambao Yesu aliuanzisha na ndio anaoutaka. Hata kama wewe ni Muislamu, huyu ni Mkristo, ninyi wote ni ndugu moja. Ukoloni ndio ulioleta dini ambazo zinatutofautisha. Kwa lugha ya Kiingereza, the devil is a ruler. Ruler maana yake ni mtawala, na kazi ya kumtawala mtu inaitwa divide and rule. Yeye awagawanye alafu awatawale. Kabla ya kuwepo Ukristo, kabla ya kuwepo Uislamu, je, hatukuwa tunaishi? Wazazi wetu waliotutangulia kabla ya hizi dini kuwepo hawakuwa wanaishi? Na tunaona baada ya kuingiliwa na dini au dhehebu ndipo vita vilipoinuka. Tunaona jamii moja waliishi pamoja, watu walikuwa wanasafiri kutoka Ethiopia, kutoka Afrika, wanaenda mpaka kwa Mfalme Suleimani kule kwenda kusikiliza hekima ya Mfalme Suleimani na kujifunza masuala ya uongozi. Leo watu wamegawanyika kwa asili zao, kwa udhehebu wao, kwa dini zao. Mungu hajatuumba tutofautiane. Ni kweli kila mtu analala kwake, anavaa nguo zake, anakula chakula chake, lakini tunapozungumzia habari ya maneno ya kutia moyo, kutia faraja, hakumzuii mtu kumsaidia mtu kwa sababu ya jinsia yake au hali yake. Biblia inatueleza kwa makusudi uwezekano wa kusaidiana ili hali tukiwa tofauti kihuduma, tukiwa tofauti kitaaluma, tukiwa tofauti kiuwezo, tukiwa tofauti kidini. Angalia nyumba nyingi tunazozipanga, utakuta kila mtu ana dini yake na wote tunakaa pamoja. Huyu anaweka kaswida, huyu anaweka nyimbo za Injili, huyu anaweka mahubiri, na wote wanalala nyumba moja. Na bado hakuna mtu anayetoka kwa mwenzake kwenda kumpiga mwenzake amwambia nyamazisha redio. Ikiwa mtu mmoja ana karama ya unabii naye hana karama ya ualimu, basi aje kwa nabii asaidike. Kila mmoja amsaidie mwenzake kulingana na karama aliyonayo. Mimi hapa nataka nizungumze na watu wa Mungu ambao wanasali madhabahu moja, kanisa moja, na wale ambao hata hawasali. Ikiwa mtu mmoja ana karama ya maongozi naye hana karama ya ualimu, basi na aje kwa mwalimu, wasaidiane kila mmoja. Kwa hiyo nabii anamhitaji mwalimu, mwalimu anamhitaji mwenye karama ya maongozi, mwenye karama ya maongozi anamhitaji mwalimu, anamhitaji nabii. Lakini ikifika wakati wa kila mmoja kujiona yeye ni bora, na hili ni tatizo kubwa sana wana wa Mungu, au kukataa kumfuata mtu mwenye nacho. Kwa mfano mimi ninaweza nikawa nina karama, lakini hakuna mtu anayeweza kuja kuniuliza. Hata waliomo kanisani kwetu, hakuna mtu anayeweza kuja kunihoji, kuniuliza, baba, uliwezaje kufanya haya au unawezaje kuyafanya haya? Nini siri ya kazi hii? Mimi huwa natoa kila kilichoko ndani yangu, huwa sifichi. Na impendezi Mungu kuona mimi nakuwa mchoyo wa kutoa kile kilichoko ndani yangu ambacho ninakijua kinaweza kikakusaidia. Watu ni wachoyo. Watu ni wachoyo. Nataka roho ya uchoyo ikuondoke.
Yesu anafundisha kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura 12, anasema jilindeni na choyo, kwa sababu uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Wewe unafikiri ukivihifadhi ukakataa kuvitoa wakati Mungu amekupa ili uwape watu vitu. Biblia inasema wapeni watu vitu, mtapewa na kushindiliwa na kujazwa hata kumwagika. Hiyo ndio siri ya kiungu ya watu kutoa vitu kwa ajili ya watu. Tabia ya uchoyo ndio inawanyima watu tabia ya kuwatia watu moyo. Tabia ya uchoyo ndio inawanyima watu kutowatia faraja, maneno ya faraja. Mtu anapojua kitu anaona ni cha kwake. Sio cha kwako, umepewa tu, ni dhamana. Na hiyo dhamana unahitaji wewe uitendee haki. Kama wewe ni wakili wa siri za Mungu, Mungu amekupa siri, unatakiwa hizo siri uziachie. Huwezi ukasema ni siri zangu. Mungu anapokufunulia jambo, basi hilo jambo lipeleke kwa watu ambao wanahitaji msaada kutoka kwako. Pengine hapo ulipo unawiwa deni na hujui deni hilo utalilipaje. Mimi kazi yangu ni kukutia moyo, kukuombea ili deni hilo lilipwe, usihame. Kuna watu wamekimbia wako Dar es Salaam, wamejificha madeni ya branka, sijui kanisa, benki gani na nini. Mwingine ametapeli watu kanisani, amehamia makanisa mengine. Kuna watu ambao wanahama kanisa la kwetu hapa, wanaenda kujificha majengo. Wengine wanajificha Nyasubi, kisa wametapeli. Sasa nadhani kutie moyo, deni halikimbiwi, deni linalipwa. Huwezi kunisema vibaya mimi kisa nilikuombea ukapona, na ulipokea taarifa kwamba mimi sijui nini nini nini, alafu ukayachukulia maanani au ukayatia maanani, yakakuondoa kwenye uwepo wa kweli. Kuna watu walikuwa na visukari wakapona, leo wako wapi? Wamejificha huko, na wakiniona wanazama, sijui wanajificha kwenye mabega ya watu. Pendwa, rudi. Wala mimi sipo kwa ajili ya kukuhukumu. Nataka nikutie moyo kwamba kazi hiyo ya kukimbia, kazi ya kujificha, kazi ya kuona aibu haitakusaidia. Kubali kwamba nimekosa, njoo uanze upya. Mungu aliyekuleta kwangu alikuwa na kusudi na wewe na yuko tayari kukusaidia. Basi tuombe. Mtakatifu Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya Watanzania ambao wamegawanyika kupitia kwenye asili zao, makabila yao, koo zao, elimu zao, taaluma zao. Wanashindwa kusaidiana na wenzao, wanashindwa kutiana moyo, wanashindwa kuinuana na kutambua na kukubali. Baba, roho hii ya kuzimu iliyoshikilia mioyo, hasa watumishi wa Mungu ambao hawatambui kazi za wenzao na kuwatungia maneno na kuwasema vibaya na kuwatenga, hizi roho za kutengana zishindwe katika jina la Yesu. Naomba moyo mwema uingie katika mioyo ya watumishi, hasa watumishi wa Mungu, kuwajenga watu,